Taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation kwa kushirikiana na Oryx Gas Tanzania imezindua mradi wa nishati safi ya kupikia ndani ya chuo cha mafunzo. Hafla hiyo imezinduliwa rasmi na mtendaji mkuu wa taasisi ya PDB Profesa Mohamed Hafidh. Makao makuu ya chuo cha mafunzo kimesema ni muda wa taasisi zote nchini kwa nafasi zao kushirikiana kwa pamoja katika kusaidia chuo cha mafunzo, kwani wana jukumu kubwa katika nchi. Ameeleza kuwa lengo kuu la mradi huu kuja chuo cha mafunzo ni kupunguza na kuondosha kabisa matumizi ya kuni, kwani kunasababisha uharibifu wa misitu na mazingira kiujumla.
Naomba tena, naomba sana kwa wasimamizi wa haya tuliyozindua leo hapa, wahakikishe kwamba wanayatunza vizuri, ili wale ambao wametusaidia wapate moyo wa kutusaidia kwenye mambo mengine. Kamishna ametueleza kama ulivyo ulemavu kwamba hupaswi kumcheka mlemavu kwa sababu hujafa hujesha kuumbwa. Kadhalika na hatupaswi kuwabeza, kuwadharau walioko huko ndani, kwa sababu yeyote kati yetu anaweza akaingia huko, na hautokuwa ule mwingio wa leo tulioingia wa kuingia na kutoka kwa burudani, lakini utakuwa ni mwingine. Kwa hivyo tunapotayarisha mazingira yakiwa ni mazuri, hata kama sisi wenyewe hatutofika kuingizwa, lakini pia tutakuwa na fungu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unapomtendea mwenzio wema, na wewe hukosi fungu lako. Yako maisha baada ya kutoka hapa. Wale wale ambao wako huko ndani ni wale wale ambao utakutana nao mitaani na hujui utakutana nao vipi. Kwa hivyo nasaha zangu kwa ndugu zetu ambao tumewabebesha mzigo huu, waendelee kuwa waadilifu, na tunawaahidi kwamba hii kazi kubwa na nzito ambayo tumewabebesha na dhima kubwa, tutaendelea kushirikiana nao, na kila baada ya muda, kamishna, nitaomba tuwe na utaratibu wa kukutana na kushauriana msaada gani ambao ni muhimu zaidi unaohitajika ili kweli hizi sehemu ziwe ni vyuo vya mafunzo na si jela.
Naye kamishna wa chuo cha mafunzo Zanzibar, Kanali Hamis Bakar Hamis, amesema mradi huu umekuja kwa muda mwafaka, kwani chuo cha mafunzo wanahitaji kwa muda mrefu nishati hii ili kuondokana na uharibifu wa mazingira.
Mwanamke Initiative Foundation wamekuja na mradi huu wakati muafaka kabisa. Wamekuja kutuletea gesi wakati sisi tunaihitaji kweli kweli. Kwa maana hiyo niseme tu kwamba tunawashukuru sana na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu waendelee na wazo hili ili na sehemu zetu zilizobakia zote zipate gesi ya namna hii.
Kwa upande wao, wadhamini wa mradi wameeleza nia na malengo ya kuleta mradi huu chuo cha mafunzo.
Uzinduzi wa mradi huu wa mifumo ya gesi ya LPG unadhihirisha dhamira ya Oryx Gas katika kuhakikisha usalama na ufanisi katika matumizi ya nishati. Mradi huu ni sehemu ya juhudi zetu za kuunga mkono mpango wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, wa kutaka Tanzania nzima ifikapo mwaka 2034 80% iwe imeingia katika matumizi ya nishati safi.
Kuna matatizo ya tabia nchi, tunaona mabadiliko ya hali ya hewa yamebadilika, lakini hii yote kutokana na kwamba mazingira hatujayatunza vizuri. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono juhudi za serikali zetu zote mbili, hasa kupitia juhudi ya mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na yeye akiwa kama mwenyekiti wa Baraza la Afrika kuhakikisha kwamba nishati inakuwa safi barani Afrika pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tumeamua kumuunga mkono kupitia mradi huu ambao mradi huu utaweza kuwafikia jamii, Tutashajiisha jamii kwa ujumla waweze kutumia nishati safi, waweze kutumia nishati safi. Tunasema unaweza ukatumia nishati ya gesi, ya sola, lakini iwe safi.
Akitoa maelezo ya mradi huu, CEO Decade Company Mr. David amesema.
Mwanamke Initiative Foundation anafanya hapa na atafanya na Pemba, na bado naikaribisha fursa hii pale tutakapokuwa kuna tukio lingine. Mwanamke Initiative Foundation kama kampuni na kama sio kampuni ya Dakar Investment Company, tuko tayari kufanya kazi popote. Kamishna, kuna shughuli ya kufanya ya plumbing, tuko tayari kufanya kwa shughuli yote. Ikipendeza, tunatamani wanafunzi wale waoge siku moja maji ya shawa. Hiki ni chuo, si sehemu ya kumuumiza mtu. Basi ifike waoge shawa. Kama wanapika kwa gesi, basi na siku nyingine wafeel kama wako na wao nyumbani. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni.
Makofi mengi sana. Sasa Mr. David Luambano, ni kuombe kuitumia nafasi hii sasa kukabidhi majiko kwa uongozi wa MIFS, tukio ambalo litafanyika pale.